Mheshimiwa Rais, It's a pleasure.
Karibu sana.
Akizungumza na Balozi wa Norway nchini Tanzania, Elizabeth Jacobsen, aliyefika kumuaga Rais baada ya kumaliza muda wake, amesema Zanzibar imenufaika na fursa nyingi kutoka Norway zikiwemo sekta za afya, elimu na umeme kutoka Tanga hadi Pemba na Dar es Salaam hadi Zanzibar. Amesema Norway imetoa mchango mkubwa kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwafikishia hudumamuhimu wananchi.
Zanzibar, we are particularly thankful for the two areas of cooperation.
Zanzibar tunashukuru sana katika maeneo tunayoshirikiana ikiwemo nishati ya umeme. Mumefanya juhudi kubwa ya kusambaza umeme kutoka Tanga hadi Pemba na kutoka Dar es Salaam hadi Zanzibar pamoja na maeneo ya visiwa. Kiukweli kazi kubwa imefanyika hasa katika suala la usambazaji umeme kwenye maeneo ya visiwa. Tunawashukuru sana kwa hilo. Eneo la pili ni eneo la afya. Tunathamini juhudi zenu katika sekta ya afya. Tumefanikiwa kuwajengea uwezo watu wengi katika sekta hiyo, hususan afya ya akili. Tutaendelea kufanya kazi na nyinyi kupitia balozi ajaye ili kuimarisha mashirikiano yetu. Tumefarijika sana na tunakutakia kila la heri.
Balozi Elizabeth amesifu Tanzania kuendelea kuwa nchi ya amani yenye raia wenye upendo, ushirikiano, umoja na utulivu wa kisiasa. Amesema Tanzania ni kielelezo cha nchi ya mfano barani Afrika na kwengineko duniani, kuwa ni taifa lenye demokrasia kwa kutekeleza haki za binadamu na siasa safi.
Graduated out of bilateral support to the health sector.
Tunashirikiana zaidi na Serikali ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar, hasa kupitia asasi za kiraia. Tunatafuta ushirikiano na sekta binafsi. Tuna nia ya kusaidia na kurahisisha pia. Na ikitokea kuna changamoto yoyote, tuko tayari kusaidia. Pia tuna furaha kutokana na ushirikiano huu wa sekta binafsi na sekta za umma. Sekta za umma ni muhimu sana, na nilisema mbali na sekta binafsi, pia tunafanya kazi na Umoja wa Mataifa na Benki ya Dunia, na tuna ushirikiano mkubwa na shirika la Umoja wa Mataifa kwa miaka mingi, kwa pande zote mbili, Tanzania Bara na Zanzibar.
Balozi huyo amemwahidi Rais Mwinyi kuwa serikali ya Norway itaendelea kuiunga mkono Tanzania ikiwemo Zanzibar kwenye sekta za kimaendeleo. Ni Juma Mbaruk, ZBC.